Salam, ni kusalimu wana michezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania. Nyuma yangu kinachoonekana ni Tanzania Premier League Board, ni bodi ya ligi kuu. Kilichonileta hapa ni kutokana na ubora wa ligi ya Tanzania, nikimaanisha NBC Premier League, kupitia shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu IFFHS limetoa takwimu hii leo. Ligi kuu ya Tanzania imeshika namba 4 kwa ubora barani Afrika, namba 57 kwa ubora duniani kote. Sijakaa kimya, nimeamua kumtafuta ofisa habari na mawasiliano wa bodi ya ligi kuu Karim Boimanda, tuzungumze wala watueleze vigezo ambavyo vimetumika kwa ligi yetu kufika nafasi ya 4 kutoka nafasi ya 6 ilipokuwa hapo nyuma, na vingi ambavyo wana michezo wanatamani kufahamu. Limekuwa ni jambo kubwa kwa wewe mfuatiliaji wa ligi kuu, mdau wa michezo Tanzania, die hard fan wa football. Ni taarifa ambayo kwenye mitandao ya kijamii kila mtu anazungumza la kwake kile ambacho IFFHS wamekitoa. Karim Boimanda ataweka sawa. Nafikiri tukimaliza hapa tutakuwa tumefunga mjadala. Kinachobaki ni kuendelea kufurahia tu na kutizama michezo ya ligi kuu, kuhakikisha tunazidi kuifikisha mbali ligi yetu. Karibu sana. Naitwa Diego, picha ni ya Wilvin Trend. Tuzungumze na Karim Boimanda. Kaka, vipi hali?
Safi, mambo salama kabisa.
Salama. Hey.
Heri, alhamdulillah.
Nakuta kwenye mihangaiko, siku ngumu au siku ya kawaida?
Leo siku nzuri. Kuna kazi nyingi lakini ni siku yenye amani sana ndani ya nafsi kwa sababu tumepokea taarifa nzuri. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na uchovu kidogo, ule uchovu unapotea, unaendelea kuenjoy kwamba ile shughuli kubwa ambayo sisi wadau tumeifanya basi imejibu. Yeah.
Miongoni mwa vigezo ambavyo watu wengi wanajiuliza ama maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii, tulikuwa nafasi ya 6 kupitia shirikisho hili la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu, lakini leo imekuja taarifa kwa mwaka mzima 2024 tumeshika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika, nafasi ya 57 duniani. Ni vigezo gani ambavyo vimetumika hasa vinatufanya sisi tuzidi kupanda siku baada ya siku?
Yeah, of course kwa maana ya kutoka 2023 kwenda 2024 tumepanda kwa nafasi mbili. Ni mafanikio makubwa yaliyoletwa na wadau wote kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Na wakati nakutajia labda vile yale maeneo ambayo yametuchangia kwa kiasi kikubwa kusogea, utawaona sasa hao wadau ambao wamehusika. Eneo la kwanza kabisa ni ubora wa klabu zetu. Ushindani kwenye ligi ni kipimo cha kwanza cha ubora wa ligi. Kipimo cha ushindani kinatokana na ubora wa klabu zenyewe. Kwa hiyo klabu zetu sisi kwa kiasi kikubwa sana zimefanya maboresho kutoka 2023 kwenda 2024, zilifanya maboresho makubwa ya vikosi vyao. Zilifanya maboresho makubwa ya maafisa wa ufundi, kwa maana hapa nazungumzia makocha na wataalamu wengine kwenye technical bench. Lakini zilifanya mabadiliko makubwa kwenye safu za uongozi, kuweka professionals, kuweka watu ambao wanafahamu kitu wanachofanya. Kama anahitajika mhasibu, basi unamweka mhasibu ambaye ni professional, anafanya kazi za kiuhasibu kwa mujibu wa taratibu za kiuhasibu. Kama ni mtu wa ugavi na ununuzi, basi ni mtaalamu aliyesoma kwenye hilo eneo, anakwenda kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo klabu zetu zimetusogeza kwanza kwa namna ambavyo wamefanya usajili wao, wachezaji bora na kadhalika. Lakini baada ya klabu kuwa bora, zinakwenda kucheza mchezo wa ligi, zinakutana klabu bora, mchezo unakuwa mgumu. Mchezo mgumu ili utakapomalizika watu wazungumzie burudani walioipata, wasizungumzie vitu hasi. Basi ni lazima huo mchezo usimamiwe kwa kiwango, usimamiwe kwa vigezo vile ambavyo vimewekwa na CAF na FIFA. Sisi tulithubutu na tunaendelea kufanya hivyo. Michezo yote ya ligi inasimamiwa na maafisa wote wanaohitajika kwa mujibu wa vigezo vile vya CAF na FIFA. Kwa hiyo tumeendeleza kwenye eneo hilo, tena tumeongeza ubora. Tumekuwa tukifanya training mbalimbali na hao maafisa wetu, au awe match commissioner, waamuzi, general coordinator, media officer, security officer, wote hao ukifuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii utasikia kuna seminar ya maafisa usalama, kuna seminar ya media officers, kuna seminar ya GCs, match commissioners, waamuzi. Yote hayo ni katika kuongezea ubora ili vile vigezo vile tuendelee kupanda. Lakini niseme kwamba kuna eneo la namna ambavyo mambo yetu mazuri yanatangazwa.
Eneo kubwa sana hilo. Hata ukifanya mambo mazuri mengi vipi, umejifungia chumbani, mtu anayepita nje hawezi kuyajua. Ni lazima kuwe na mtu anayetoa taarifa hiyo nje kwamba pale ndani kuna mambo mazuri yanafanyika. Kwenye eneo hili mimi nataka niwataje nyota wa mchezo ambao ni wanahabari na vyombo vya habari. Mambo yetu yote mazuri hayakuwa siri. Kwa mwaka huu wa 2024 yamekuwa yakitangazwa ndani na nje ya nchi, jambo ambalo limesababisha watu wengi zaidi watumie muda mwingi zaidi kuizungumza hii ligi. Kitendo cha hii ligi kuwa inazungumzwa na watu wa rika zote, watoto, vijana, wazee, wa Tanzania, wasio wa Tanzania, kinawavutia hata watu walioko nje ya mipaka ya Tanzania, kwamba kwa nini hao watu wanazungumza sana hili jambo, lina nini? Kwa hiyo wanafuatilia, wakifuatilia wanakwenda kukutana na michezo yenye ushindani na usimamiwa kwa ubora, wanakwenda kukutana na wachezaji bora na makocha bora waliosajiliwa ama walioajiriwa na club zetu, unaona. Kwa hiyo anafuatilia sasa kupitia vyombo vya habari ambapo hili ni kundi kubwa la kuna print media, kuna magazeti hayo nazungumzia kwenye print media, kuna broadcast ambapo hapo ndani yake utakutana na runinga za mainstream, utakutana za mtandaoni mkiwemo Mpenja, lakini pia utakutana na redio kwenye eneo la broadcast. Wote hao wanafanya kazi kubwa. Kipekee kabisa niwazungumzie Azam Media Limited ambao ni wadhamini wetu wenye haki za matangazo ya runinga, wanarusha michezo yote 240 mbashara. Kwa hiyo huyu ambaye anasikia sikia kuhusu ligi kuu ya NBC anatamani kujua hiki kitu kinachozungumzwa ni nini, ana nafasi ya kutazama michezo yote 240. Aone mwenyewe kile ambacho kinazungumzwa, je, kinaendana? Kwa hiyo akiingia kule amenasa kwenye ladha za ligi kuu. Ukinasa kwenye hizo ladha huwezi kubanduka kwa sababu kuna vitu vizuri sana. Lakini kuna mdhamini wetu mwenye haki ya matangazo ya redio TBC, na yeye anatangaza kupitia redio michezo yote 240 ya ligi kuu ya NBC kila msimu. Kwa hiyo kundi hili bwana la wanahabari pamoja na hawa wakiongozwa na wadhamini wetu limekuwa na mchango mkubwa na limekuwa likifikisha haya mazuri mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya. Lakini pia utakumbuka kwamba kwa mwaka 2024 klabu zetu za Yanga na Simba zenyewe zilifanikiwa kuvuka hatua makundi zikaenda hatua robo finali. Hiyo ni moja kati ya mafanikio. Tunaamini hizi klabu zinapoendelea kufanya vizuri zaidi kwenye michezo ya kimataifa, basi na sisi tutaendelea kwenda mbele.
Umezungumza kuhusu Simba na Yanga kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Nataka uweke sawa hapa Karim. Hizi takwimu ama vigezo ambavyo wanavizingatia, wanaangalia tu ndani ya ligi kuu kwa maana ambayo michezo ambayo inachezwa hapa ndani ya Tanzania au inachanganya na michezo ya kimataifa ambayo wawakilishi wa Tanzania wanakwenda kucheza huko.
Ya msingi ni ligi. Kinachojadiliwa hapa kwa ubora ni ligi. Ligi haichezwi nje ya Tanzania, si ndio? Inachezwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo vigezo vya msingi kabisa ni ligi, kwa maana michezo ya ndani. Ukilinganisha na michezo ya ndani ya nchi nyingine, hii ikoje? Mvuto wake ukoje? Ubora wake, tunashuhudia ushindani wa kiwango gani? Burudani ya kiwango gani? Si ndio? Je, miundombinu inayotumika ni ya kiwango gani? Usimamizi ukoje? Si ndio? Tunaweza kuiona, inazungumzwa, ni vitu vingi vinazungumzia zaidi ligi ya ndani, si ndio? Lakini kuna vigezo vidogo vidogo ambavyo kimojawapo ni je, hiyo ligi ambayo tunaizungumzia, hiyo ligi hiyo inapotoa wawakilishi sasa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, je, hao wawakilishi ambao wametokana na ligi bora wanapambana vipi huko? Kwa hiyo ni vitu vidogo, kwa sababu hicho sasa kinatoka nje ya ligi. Lakini kwa ujumla vigezo vikuu ni vile ambavyo vinahusisha ligi ndani, kwamba mimi nikitoka hapa nikaenda Afrika ya Kusini, nikaenda kushuhudia mchezo wa ligi pale, ndio nikatoka nikaja Tanzania, nikaja kushuhudia mchezo wa ligi, jinsi ambavyo maandalizi yake yamefanyika, uwanja uliotumika, mashabiki, mwitikio wao, namna vyombo vya habari vinavyozungumzia huo mchezo na kadhalika. Je, access ya mimi kushuhudia huo mchezo ikoje? Vile ndio vitu vya msingi vinaangaliwa. Yeah.
Miundombinu inaweza ikawa sehemu ya vigezo.
Sahihi, na ndio nimekuwa nikisema mara kadhaa, sisi tunashindwa kufika hizo nafasi za kwanza na pili, huko juu zaidi huko. Inawezekana kwa sababu tu ya kushindwa kwetu kupiga hatua kubwa kwenye eneo la miundombinu, kwa maana ya viwanja tunavyotumia. Ukiangalia wanaotuzidi, kitu pekee wanachotuzidi ndio hicho tu, kile kigezo cha fedha kwenye masharti ya leseni za klabu, wao wako vizuri.
Wao wana fedha, wana klabu zao zote zina viwanja bora, klabu zao zina uwezo wa kuajiri maafisa wake professionals wa kuwalipa gharama zozote ambazo ziko ndani ya uwezo wao. Ni tofauti kidogo na sisi, bado tunaendelea kupambana. Tunawashukuru wanahabari na vyombo vya habari, mnaendelea kuzipromote club zetu, mnaendelea kuipromote ligi, inavutia wadhamini wanaongezeka. Tunatamani wadhamini wao wengi kwenye ligi na kwenye club zetu ili kigezo hiki cha kiuchumi nacho tupige hatua. Tukipiga hatua klabu zetu zikawa zina viwanja, zina uwezo wa kuajiri maafisa na kadhalika, maana yake sisi tunakwenda sasa kucompete huko. Tutakuwa tunalaumiana hapa, kwa nini tumeshika nafasi ya pili, kwa nini si ya kwanza? Kwa sababu tayari vile vitu vigumu vile ambavyo vinatukwamisha kusogea juu zaidi, navyo tutakuwa tumeweza kuviondoa. Yeah.
Majuzi ulizuka mjadala hapa kuhusiana na ubora na udhaifu wa ligi yetu. Mjadala ambao pasina shaka hata wewe ulikuwa unaona kwenye mitandao ya kijamii. Maofisa habari mbalimbali wametoa maoni yao, wadau wa michezo, wachambuzi, viongozi wa clubs hizi za ligi kuu, makocha, kila mtu alikuwa anazungumza lake. Issue kubwa ilikuwa ni intensity level ya ligi yetu ukiangalia na ligi nyingine ambazo zimetuzidi ubora kwa namna moja ama nyingine. Lakini hii leo tumeona ligi yetu imepanda kutoka nafasi ya 6 kwenda nafasi ya 4 kwa mwaka 2024. Kwako kama ofisa habari wa bodi ya ligi, hii hoja ya ligi yetu kuwa dhaifu kwenye upande wa intensity kwako ina mashiko?
Haina mashiko. Haina mashiko kabisa. Kwa sababu lazima uwe na sababu kwa nini unasema iko chini, si ndio? Kwa mfano mimi nikikwambia kitu kimoja, nikikwambia ligi ya mkoa wangu wa Ruvuma, si ndio? Intensity yake iko chini kuliko ligi ya mkoa wako wewe wa Kilimanjaro, si ndio? Ukaniuliza kwa nini, nikakwambia ni kwa sababu timu yangu ya Majimaji pale imefungwa na timu ya Kilimanjaro Stars, si ndio? Jana yake timu ile ile ya Majimaji iliwahi kuifunga timu ya Kilimanjaro wakati ligi hiyo hiyo bado intensity yake iko chini, si ndio? Lakini iliwahi kupata matokeo. Wakati huo kuna timu ya hapo mkoani kwangu Ruvuma inaitwa Songea, iliwahi kupata matokeo dhidi ya timu inaitwa Kiboroloni kutoka Moshi, si ndio? Kwa hiyo unaona kile kigezo kinakufa, si ndio? Hatutakiwi kutumia hicho kupima intensity kwamba timu A ya nchi B ikifungwa na timu C ya nchi D, basi maana yake ile timu C ya ile nchi D yenyewe ligi yao ni bora kuliko hii. Hakiwezi kuwa kigezo. Kwa kifupi nitaka niseme hivi, hawa waliosema hii ligi imetoka nafasi ya 6 kwenda nafasi ya 4 wamefanya uchunguzi, wamefanya research, si ndio? Kwa hiyo hata sisi tunaotaka kupingana na hili jambo ama ambao tuna mawazo tofauti, tunatakiwa tuseme vile baada ya kufanya research.
Kwa hii unaweza kuua hapa.
Mimi huu mjadala of course nimeshaulizwa mara kadhaa, nimesema ni mjadala wa wadau. Ni mjadala wa wadau. Wadau wa ligi ni wengi. Wadau wa ligi wana haki ya kutoa maoni yao, na uzuri bodi ya Ligi Kuu Tanzania si waoga wa kupokea maoni. Sisi milango yetu iko wazi. Wewe unachojisikia kukisema kiseme, ili mradi usivunje kanuni za ligi. Kiseme, inawezekana kuna kitu tutajifunza kutoka huko ndani. Kwa hiyo mijadala ya wadau mara nyingi sisi tumekuwa watazamaji tukisubiri kupata kitu cha kujifunza. Lakini mwisho wa mijadala hii ikihusisha viwango vya ubora, ni lazima utuonyeshe pia vigezo. Ni lazima utuonyeshe research uliyoifanya kuweza kukupa legitimacy ya kuzungumza hicho kitu. Kama utazungumza bila kutuonesha vigezo, bila kutuonesha hiyo research uliyoifanya, maana yake ni nini? Maana yake unaendelea kutupa sisi nafasi ya kumwamini yule ambaye amekuwa akifanya research na kutupa vigezo anavyovitumia kutoa majibu. Tutaendelea kusalia na yeye, anatudanganya, anatuambia ukweli, tutabaki na yeye kwa sababu yeye anatuambia, anatupa msimamo wake baada ya kuwa amefanya research. Wazungu wanasema no research. Thank you so much.
Sawa. Tumalize Karim, zungumza na wadau ambao wanatamani pia kuwa sehemu ya mafanikio ya ligi kuu, kuwa sehemu ya hii safari ya kutafuta kuwa ubora namba 1 barani Afrika.
Hakuna mtu anatakiwa kutamani, kila mdau yupo kwenye hii safari. Ni Nimetoka kuwazungumzia mashabiki hapo kwamba mchango wao mkubwa, namna ambavyo wanahamasisha clubs, wanahamasishana kwenda kuziunga mkono club zao, huo ni mchango wao mkubwa sana. Kwa hiyo wao ni part ya hii safari ya mafanikio. Wanahabari na vyombo vya habari nimewazungumza. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ana mchango mkubwa katika kuweka hamasa, katika kutengeneza mazingira bora ya hizi ligi kuchezwa, si ndio? Kwa amani bila mashaka yoyote. Ana mchango mkubwa, si ndio? Wadau wengine wadhamini nimetoka kuwazungumzia hapo umuhimu wao wa inject mkwanja pale kwenye ligi. Yote haya, wote hawa ni watu ambao wamo kwenye safari. Kwa hiyo kama kuna mtu anatamani basi ajijue yeye yuko kwenye safari, yuko kwenye jambo hili la maendeleo. Tunapohitaji mchango wake aendelee kuchangia. Tukiitana, tukisema jamani mashabiki, tukutane viwanjani, tukaisupport leo timu yetu, twendeni tukashuhudie huo mchezo, tukutane uwanjani. Huo ndio mchango wake katika kuhakikisha ligi yetu inaendelea kuwa kubwa. Tunavyoendelea kufuatiliwa na mataifa mbalimbali, thamani ya kila mdau inapanda, thamani ya kila mdau. Ukitoka sasa hivi ukaenda Ghana, Nigeria, Senegal, ukaenda wapi, ukijitambulisha kwamba unatoka Tanzania, automatically kuna mchezaji mkubwa kwao walimuona kwamba yeye ndio future ya mpira wao, tayari anacheza Tanzania, si ndio? MVPs mara ngapi tumeona club zetu hapa zinasajili MVPs kutoka hayo mataifa magharibi? Unadhani mchezaji bora wa msimu kwenye nchi husika ni mchezaji ambaye hafahamiki? Akitoka nchini kwao akaja Tanzania, akitoka nchi kama ya Ghana kwa mfano, anakuja kucheza Tanzania, maana yake the whole country, Ghana yote itakuwa inafahamu kuhusu Tanzania, itakuwa inafuatilia kuhusu Tanzania na ligi yake.
Itakuwa inafahamu.
Kwa maana gani? Maana sisi tumeattract watu wengi. Kwa hiyo usishangae kuona vitu vingi vinabadilika, hata idadi ya watalii wanaokuja na kadhalika. Vyote hivi vinakuwa ni matokeo chanya ya hiki kitu ambacho kinafanywa na ligi yetu.
Inshallah tutashikana pamoja.
Bila shaka.
Sawa. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana huyo ni ofisa habari wa bodi ya ligi kuu Karim Boimanda. Tumezungumza mengi tangu tumeanza mpaka hivi tunafika tamati. Ilikuwa ni kueleza namna ambavyo ligi yetu imeshika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika, nafasi ya 57 kwa ubora duniani kupitia shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu. Sina la ziada, naitwa Diego Kipaza Mkono Salama, picha ni Alvin Trend, Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Asante na kwaheri.